Pamoja na Kamanda Sirro. Haya mambo yanayoendelea Tanzania ya kukamata watu, kuonea watu kwa sababu tu ya mikusanyiko ya maombi, nataka kuliingiza taifa kwenye hali mbaya sana. Mbunge amepigwa risasi, mbunge yuko hoi hospitalini. Wananchi na watu wanaona kisasi chake ni maombi, ni kumlilia Mungu. Wanakusanyika kumlilia Mungu, wanakusanyika kufanya dua, wanakusanyika kufanya sala. Kwa viongozi wenye akili timamu, mngefikiri kwamba nchi hii imejaliwa baraka za ajabu sana, kwa sababu waliochukia, walioumizwa, badala ya kukimbilia porini kutafuta mapanga, badala ya kukimbilia porini kutafuta silaha, hawa watu wanakimbilia kwa Mungu, wanapeleka kisasi chao kwa Mungu, wanaenda kumlilia Mungu. Mnawakamata watu kwa kuvaa t-shirt Pray for Lissu. Hawa watu mnawazuia leo wasivae t-shirt Pray for Lissu. Huko tunakoenda watavaa t-shirt za ajabu kabisa, zenye maandishi maajabu kabisa. Na Dr. Kapilimba ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, tena huyu ni mtumishi wa Mungu, lazima afahamu kwamba grudges na chuki inapozidi kuwa kubwa miongoni mwa jamii, watu wanapozidi kuendelea kubanwa, watu wanapozidi kuendelea kuumizwa, hasa katika masuala ya msingi kama haya, masuala ya ibada, watu wanataka kuomba, kukusanyika kuomba, sio kukusanyika kuandamana wala kufanya chochote, kuomba, au watu wanazuiwa. Kimsingi ni kwamba mnajenga taifa la watu wenye visasi, na msifikiri watu hao watakimbia. Mandela alisema miaka ya nyuma akiwa mahakamani, Mandela alisema unapomzuia mtu mnyonge kuexpress his feeling au mfundishi uoga, unapomtesa mtu mnyonge asielezee wajibu wake na jambo analotaka, au mfundishi kuwa muoga, unamfundisha namna ya kutafuta njia za utetezi. Mmekamata watu mmeweka ndani. Jana mlikuwa mnamtafuta mchungaji Msigwa, mnafikiri yuko Dar es Salaam, mnasema ndo anaorganize your prayer. Mchungaji akiorganize prayer ya kumwombea mgonjwa, akiorganize prayer hata kama angekuwa Dar es Salaam, watu wanaofanya prayer organization, hawa watu hawakupaswa, hawa watu mlipaswa kuwalinda. Hivi kweli hao watu wangekuwa wanafanya maombi, mkusanyiko wa maombi kwa ajili ya kumwombea Rais Magufuli ama kumwombea mtu yoyote, hao watu wangeweza kupata mateso makubwa kama hayo? Mwigulu, wewe waziri wa mambo ya ndani na Kamanda Sirro, ninakuomba sana waachie watu wote waliokamatwa kwa sababu wamevaa t-shirt. Kikiendelea kukomaa, siku moja hamtawaona na t-shirt, siku moja hamtaona na kitu chochote. Na wakiacha kuvaa t-shirt, lakini mioyo yao ikiendelea kuumia, wakaacha kusali, maana yake watakuwa wameelekea katika njia nyingine mbaya zaidi. Hamwezi kusababisha amani katika taifa kwa sababu mna bunduki na polisi. Mshikamano wa nchi unajengwa na busara ya uongozi na viongozi. Hamwezi kuimarisha ulinzi na usalama wa taifa kwa sababu mmepeleka wanajeshi barabarani. Maana yake taifa linakuwa ni taifa la chuki, taifa litakuwa ni taifa la visasi. Watu wataanza kufikiria namna ya kulipiza visasi. Kwa mimi nimtake waziri wa mambo ya ndani amwagize IGP, na IGP aelewe kwamba anachokifanya, na Dr. Kapilimba ambaye ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, I mean the art of national security, ambao usalama wa taifa kazi yao ni kuevaluate mambo yanayohusu usalama wa taifa hili. Kazi ya usalama wa taifa sio kulinda mamlaka ya rais tu. Kazi ya usalama wa taifa ni kulinda usalama wa nchi. Kwa bahati mbaya sana katika nchi yetu mambo yanakwenda tofauti sana. Watu jana wamekamatwa wengi. Kuanzia Ijumaa watu wanataka kufanya albadili, wanakimbizwa, hawaruhusiwi kukusanyika hata misikitini kufanya sala kwa sababu tu wanamwombea Tundu Lissu. Tunasema hivi, hichi mnachokifanya hakitarudisha watu hawa nyuma. Mnaharibu taifa hili, mnaharibu taifa hili, mnaharibu misingi ya nchi hii kwa kujenga chuki na uhasama katika mioyo ya watu. Mimi ni rai yangu, na nafikiri waziri utanielewa, nafikiri waziri utanielewa, IGP Sirro utanielewa. Watu wote waliokamatwa kwa kuvaa t-shirt za Pray for Lissu, watu wote waliokamatwa kwenye makongamano kumwombea Lissu waachiwe mara moja. Acheni kutufundisha, acheni kuchochea hasira za mioyo ya watu, acheni kuchochea ghadhabu katika mioyo ya watu. Hao watu kuna siku wataamka tofauti, hao watu kuna siku wataamka na fikra tofauti. Kama mnawazuia kuomba, maana yake mnataka wamtafute shetani, na wakimtafuta shetani hamtaepuka machafuko katika taifa hili.